Mandala vipi ndugu yangu?
Kwa kweli nimefurahi.
Hatujaonana tangu lini kwanza?
TV yetu imerudi baada ya uchaguzi kuisha na Manara TV imerudi. Is back, niambie.
Manara is back.
Manara is back.
Bana tuliongea baada kabla ya mechi kuanza.
TV yetu ya michezo.
A few moments later ndio hii hapa sasa. Tupe, mmefungwa game na Petro Atletico de Luanda. Kitu gani kimetokea?
Oa, sikia. Kwanza hawa mnaoona hii timu sio kuichukulia masiala, kwa kitu mkijue. Labda nikupeni rekodi kidogo. Misimu miwili nyuma hii timu ilishaanza hatua za awali mpaka imefika nusu finali ndio imeenda kufungwa na kutolewa hii timu. Ukiangalia hii timu, sifa yao ya kwanza nikupeni sifa hii timu. Hawamsajili mchezaji kujua tu. Pia wanaangalia na kimo cha mchezaji urefu. Yaani ukitoa kujua pia wanaangalia na kimo, wana futi zao. Kama mchezaji mfupi kama mimi hata ujue vipi hakuchukui hiyo timu. Wana mipaka yao. Sisi tulisema hii timu jinsi ilivyo. Imecheza mpira mzuri, imetawala, imejua kucheza game ya nje, yani game ya ugenini na imeshinda ikiwa ugenini. Kanuni ya michezo hii, Simba principle zetu kwamba sisi alama zetu tunazipata wapi? Kwa Mkapa. Alama 9. Kama unapoteza kwa Mkapa na unatakiwa ugenini ukafunge ushinde game moja upate nini? Pointi 3. Unaelewa vizuri? Tuiangalie kiufundi Simba, tuichambue sasa, tutumie utaalamu, tutumie vyeti. Ukiangalia kiufundi hapo natumia vyeti sasa.
Vyeti vya ukocha.
Ukiangalia kiufundi Simba haina wachezaji wabovu. Ila kuna baadhi ya wachezaji wanafelisha wenzao. Na tukikaa kimya tutafumba macho, tutatetea.
Kina nani hao?
Mpanzu atufurahishe sisi kiwango chake wana Simba. Mchezaji pendwa wa wana Simba ni Mpanzu Graphic Person. Mimi nilifika mbali nikampa definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania Mpanzu. Leo hii Mpanzu ananizilishia kwa mara ya 7 kwamba anatuangusha. Wana Simba tuna wasiwasi na Mpanzu. Uongozi wa Simba kama inawezekana wamuundie tume wamchunguze. Ana nini nyuma yake? Siamini kile kiwango cha Mpanzu sio kile. Kuna kitu kipo nyuma ya Mpanzu.
Bwana msimu huu kabla hujaanza Yanga walikuwa wanataka kumsajili Mpanzu na inaonekana kwamba kitu kidogo kilishindikana. Inaweza ikawa sababu kwamba upande wa pili.
Na ndio kitu pekee sisi tuna wasiwasi nacho. Toka Yanga kuhusishwa kutakiwa na Yanga, kiwango cha Mpanzu kipo chini. Tunaponyamaza tusipoongea ukweli, kuna wale nasema usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Hapa hapa mapema ndio pa kuongea kwenye uovu tuongea hapa hapa. Mpanzu anatufanisha. Hatutaji meneja, tunataka kocha she. Hakuna kocha hivi ati namba 9 akae benchi yote. Unakuja unaanza na viungo, ili sio pilau. Huu mpira she. Yaani wewe uanze na viungo namba 9 akae nje utegemee kushinda. Hamna game hivyo, hii sio Man City Simba. Hapa ni nyumbani. Hapa tunataka tufunguke. Mpira tucheze, sio tu defense tupate matokeo. Ndio kazi ya Simba Sports. Umeelewa vizuri? Leo hii tunapocheza mchezo huu tunafungwa hapa kwa Mkapa. Tuna kazi ngumu. Simaanishi kwamba Simba haitofuzu. Simba itafuzu, ila tumepata mlima mrefu kutafuta pointi 3 tukiwa wapi? Ugenini. Tusipofanya mabadiliko mapema tutapata kazi kubwa sana kuja kupata mabadiliko pointi 3 ugenini.
Na mabadiliko hayo ni kati ya mabadiliko hayo inawezekana kuhama uwanja, kwa sababu tumeona wenzao Yanga Afrika wamehama hapa kwa Mkapa, wameenda kushinda kule New Amaan Zanzibar. Na nyinyi mnaweza mkafanya mabadiliko ya kuhama uwanja labda ili mpate matokeo.
No. Solution sio kuhama uwanja. Solution sehemu inayovuja kuzibwa. Mpanzu haitoambiwa ukweli. Mpanzu kiwango chako hakiridhishi na sisi tunakujua sio mpira wako hivyo. Una nini nyuma? Mpanzu ambiwa ukweli. Sio mpira wako. Wana Simba sisi tunamjua Mpanzu sio yule. Aambiwe Mpanzu una nini nyuma? Una shida gani? Kwa nini unafelisha wana Simba? Wewe ndio mchezaji star. Kila kocha akija anakuangalia wewe Mpanzu gravity person. Unakuja uwanjani leo hii mimi Mandao niulize, unaelekea kati ya Mpanzu na Budo, nakwambia namchukua Budo leo hii. Siamini sio kiwango chake. Narudia, siamini Mpanzu sio kiwango chake. Wakae naye chini viongozi wa muhoji Mpanzu.
Na
Kocha ambiwe, kocha ambiwe, si meneja, si kocha, si nani ambiwe. Hii Simba, sifa ya Simba kwa Mkapa ipotezi game za klabu bingwa. Kwa Mkapa toki mtu hapo machinjioni. Ndio jina la kwa Mkapa.
Hamtaki manager
Nisikilize, Simba tulikuwa na timu mbovu ya kina Sako, lakini hapa kutoka mtu. Wewe Simba Morris Ibrahim tunafungwa sisi hapa. Una mchezaji wa kucheza Ulaya, yule Morris Man City inamtaka. Sisi tufungwe hapa. Man City inamtaka Morris Ibrahim tufungwe sisi. Wakati kina Sako hatujafungwa hapa. Mpanzu achunguzwe.
Na baadhi ya mashabiki wamefika mbali wanasema inawezekana kabisa vyeti vya kocha kweli havitoshi, na ndio maana tunamuita manager sio kocha kwa kikosi alichokipanga kipindi cha kwanza.
Ndio maana nimesemaje, huyu ni kocha. Hao tunaweza tukasema ni manager, hatuwezi kumuingilia. Lakini hawezi mechi ya ugeni nyumbani uanze namba 9 wote benchi. Tafsiri sahihi, labda nikuonyesheni nyinyi watu wa media muelewe. Timu yenye safu bora ya ushambuliaji ni njia sahihi ya kujilinda. Yaani timu ilikuwa inashambulia sana ndio njia sahihi ya kufanya nini? Ya kujilinda. Timu ilikuwa na defense unakaribisha nini? Mashambulizi. Kwa hiyo unapoanza namba 9 hauna, unakaribisha nini? Mashambulizi. Haya, Mpanzu kakata moto. Maema kakata moto. Kwa nini unang'ang'ania? Toa Mpanzu, toa Maema, tia double striker, shughuli iendelee pale uwanjani. Tunaenda dakika 70 ngapi sijui tunaweza kuchezesha double striker. Hii Simba na huyu kocha tunamuona mara ya pili. Mechi ya JKT alianza hivi hivi bila striker. Hii sio Man City, hii Simba. Mambo kucheza sina viungo, si forward ili sio pilau, mambo kuweka viungo. Tunataka cheze namba 9 mbele. Kuna Morris, kuna Selemani Mwalimu namba 9 hatari. Una Sowah namba 9 hatari. Una Mkwala. Kwa nini unaanzisha benchi? Kuna injury. Kuna sababu gani? Unaweza kuanza na mfumo ule ukiwa na mastrika yako hapa una injury. Kama sasa hivi huwezi kumwangalia kipa kwa sababu sisi ukiangalia kipa wetu namba 1 mgonjwa, hauwezi kumlaumu kwanza kwa kumpanga kipa. Haya, kwa nini tuanzishie namba 9 benchi? Forward kwa nini? Kwa sababu gani? Sowah anaumwa, Selemani Mwalimu anaumwa, Mkwala anaumwa. Lazima tuongee ukweli hapa hapa kwenye ufa tuzibe.
Mashabiki wa upande wa pili Da Young Africa wanasema kwamba jana mliwasema sana kwenye mechi yao dhidi ya FAR Rabat, na Dube ndio mchezaji ambaye aliongelewa sana na mashabiki wa Simba kwa siku ya jana, na leo mashabiki wa wachezaji wa Simba wamefanya kitu kile kile ambacho alikifanya jana Dube, wamekosa sana magoli. Wanasema kwamba kumbe kuna Dube wengi sana katika timu yenu ya Simba Sports Club.
Yanga ushindi wao siwezi kuongelea. Ushindi wao wenyewe wanajua wameshinda vipi.
Kivipi?
Bila refa jana hapa ngomba mambo mengine.
Sasa na nyinyi leo si mngefanya kitu chochote kwa refa?
Sisi hatuna mpira huo. Sisi mpira wetu tunataka pichi ichezo tuone. Simba ndio inavyocheza. Sisi mashabiki wa Simba tukibebwa na marefa hatufurahi. Umeelewa? Ili bora tufungwe kama hivi. Ikawa tumefungwa, kwa hiyo tushinde kwa mbeleko ya refa. Hivi tumefungwa bila refa kutubeba, no problem. Lakini tungeshinda afu tumebebwa na refa, ingekuwa kwetu kuna shida. Bora tufungwe tuone ubovu wetu uko wapi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na labda unawapa neno gani wachezaji wa Simba, wa timu yako wewe Simba, kwa sababu mechi ijayo mnasafiri mnaenda Stade Malien kucheza na Stade Malien nchini Mali, na wale wametoa draw na timu kubwa Afrika ambayo washawahi kucheza fainali mara 4 katika kombe hili la klabu bingwa Esperance de Tunis. Unazungumziaje mechi hiyo ya wiki ijayo?
Wachezaji wa Simba wajitambue kwamba hii ni Simba. Ina fan page kubwa ya mashabiki. Ukiangalia katika Instagram page ya Simba na milioni 7, ambao hata hao Esperance Tunisia wana followers sijui 700,000 tu. Simba na followers karibia milioni 7 mashabiki. Watambue kwamba timu wanaochezea ni kubwa, ina fan page kubwa. Ina watu nyuma wengi, ina watu wenye hisia kubwa, wanapocheza uwanjani wajitoe. Hii Simba. Yeah.
Asante sana.